Kwanza sisi tumefanikiwa kufika sana golini kwao, lakini umakini nao ulikuwa umepotea. Lakini hata hivyo nadhani nyinyi mlikuwa na mashuhuda vile vile, mliona mchezo unavyochezeshwa. Kwa hivyo sina haja ya kuzungumza mengi kwa vile sisi tulikuwa tumeshuhudia. Kwanza tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu na tuwapongeze vijana, ingawa leo haikuwa bahati yetu kupata alama tatu, lakini ukiangalia sisi hatuna cha kuzungumza zaidi ya kuwa tunasema sheria 17 haiwezi fanya kazi yake kwa ukamilifu kabisa, kwa sababu tulikuwa tunaona kama Sembuli kafanywa faulu maeneo ambayo nani mwendo mtu anasema fair charge. Sasa mimi nakuwa nashangaa sana, ila hatuna budi kuwa kushukuru na waamuzi vile wanaomaliza mpira salama. Sisi sio kazi sana kuwazungumza waamuzi, lakini inapokuwa tunazungumza waamuzi basi ujue kuna makosa mawili matatu ambayo hatukuyarizia kiasi. Nafasi ni ngumu kwa sababu ligi ni ngumu na nafasi tulio ni ngumu, lazima tukiri, tusikatae. Nafasi ni ngumu kwa sababu nadhani tungeipata alama leo ingetufikisha na nafasi nzuri. Na tukumbuke mbele tuna mechi ngumu, na mechi ambayo timu ambayo tayari imepoteza matokeo na tunaenda kucheza nayo nyumbani, kwa tunahitajika kujipanga zaidi katika mchezo huu. Lakini hayo na hayo, mpira wa miguu ni mpira wa makosa. Mimi na imani makosa yetu ya leo tutaenda kutengeneza kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Tumemaliza mchezo salama, hakuna aliumia, lakini naweza kusema hii ndio ligi. Ligi ina vipindi tofauti, kuna kipindi mtashinda, kuna kipindi mtafungwa, lakini mna maintain vipi vipindi hivi? Kwa hiyo nahisi sasa hivi tuna kipindi kigumu, tumetoka kupoteza mchezo uliofuata, leo tumesare nyumbani, sio nzuri na sio mategemeo yetu kama wachezaji, kwa sababu hakuna mechi rahisi katika ligi yetu. Kwa hiyo tutaenda na mwalimu tutaenda katika uwanja, mwalimu ataturekebisha makosa yetu na uzuri atatuongeza, basi inshallah tutafanya vizuri.
Niwapongeze hata wapinzani wetu kwa sababu wameweza kutuzuia katika njia hivi na hivi, lakini tumeweza kutengeneza nafasi. Unajua mpira ukicheza katika uwanja wa mvua hautumii sana ule ujanja wa kusema tunacheza katika mbinu zetu za kawaida, ila unataka mbinu za ziada kwamba tukifika eneo fulani tufanye nini. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka huo mpango na hatukuweza kufanikisha kwa sababu hatukuweza kupata nafasi ya kutuachia wazi kwenda kupiga. Kwa hiyo ndio maana nasema nawapongeza opponents kwa kuweza kuimarisha ulinzi na kuweza kuvunja ile mbinu zetu za kuweza kuhakikisha tunapenya mpaka kwenda kuwafunga. Tumetengeneza nafasi kama kipindi cha kwanza chache, lakini kipindi cha pili tumetengeneza vile vile nafasi chache ambazo tungekuwa na utulivu pengine kidogo tuweza kupata matokeo fulani. Lakini all in all niwapongeze wachezaji wangu. Safari ndefu tumetoka kutoka Arusha mpaka huku, na vile vile ligi ni ngumu kama nilivyosema, mtu sasa hivi anacheza nyumbani, ugenini, huwezi kuona kama iko vipi. Kwa hiyo mimi nasema nawapongeza vijana wangu, wameweza kupambana. Kitu kikubwa hatujapoteza, ndio kitu kikubwa, lakini bado tuna mapambano yanaendelea, tunazidi kujipanga kwa michezo ijayo, kuhakikisha tunafanya vizuri michezo ijayo.
Alhamdulillah, kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo wetu tukiwa tuko salama. Kikubwa kimkakati, tunashukuru kwa sababu tunapokuja away, kitu cha mwanzo tunachoangalia ni kutokufungwa, yani kupata draw. Kwa hiyo kwenye mkakati wetu tunaona tumefanikiwa, japo tulikuwa tunalazimisha tunataka matokeo ya pointi 3, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu kwa hicho alichotubatia siku ya leo. Tunajipanga kwa mechi inayofuata kwa sababu tunaenda zetu Mwanza, tunaenda kucheza na timu ambayo ngumu, ambayo imetoka kupata matokeo kwenye mechi ngumu, mechi ngumu imepata matokeo. Kwa hiyo wamejaa confidence. Kwa hiyo sasa lazima tuwe na kazi kubwa ya kupambana mpaka kupata matokeo katika mkoa tunaoenda. Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu sana ukizingatia Mashujaa ni timu ambayo katika ngumu zao timu zilikuwa aggressive na Mashujaa ikiwemo. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini yote yote tunamshukuru Mungu kwa hicho tulichopata. Mchezaji nitakukubaliana na hali yoyote, japo kwa uwanja ulikuwa sio rafiki kwa leo kwa hali ya mvua, lakini ndo mapambano. Kwa hiyo unayokutana nacho kwenye uwanja wa mapambano lazima upambane nacho hicho hicho.
Kitu cha kushukuru kwanza, tumeondoka Kigoma tukiwa na alama. Kitu ambacho sio rahisi kwa timu nyingi za ligi kuu zikija hapa, hususan namna ambavyo Kigoma wanavyojitoa kwa kuishangilia timu yao, wanatoa motivation na Mashujaa wamekuwa wakirudisha hiyo kwa kuwa wagumu katika uwanja wao. Kwa hiyo sisi kama wana Mangush kwanza tunashukuru kuondoka na alama hapa, lakini haikuwa malengo yetu. Malengo yetu ilikuwa ni kuondoka na alama tatu kwa sababu ya tunataka kulinda ile sehemu ya sita ambayo tuko nayo, lakini tumerudi na nafasi ya sita ile ile, ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo sasa akili na maarifa yetu yote yanaelekea Mwanza ambako tunakwenda kucheza na Pamba. Hakuna namna tena huko, lazima tuendelee kupata ushindi kama ambavyo ilikuwa malengo yetu. Tukija ukanda huu kuanzia hapa pamoja na Mwanza tuondoke na alama tatu tatu. Kwa bahati wanaweza wakashukuru sana hali ya hewa Mashujaa, kwa sababu mpira sisi staili yetu ni boli itembee, na tuliona leo boli haikutembea kama ambavyo tulikuwa tukitaka. Zaidi mpira ulikuwa ni wa kutumia nguvu na kutumia mipira mirefu, kitu ambacho sio mazoea yetu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho pengine wana Mashujaa wanapaswa kushukuru ni hali ya hewa imewabeba. Nadhani Ni kawaida Kigoma tuliulizia hali ya hewa tukaambia sio ya mvua kwa kipindi hiki, lakini ndio hivyo tena, na ni jambo la kushukuru kwamba pamoja na kupambana kwao nje ya uwanja, ndani ya uwanja, lakini wamepata walau alama moja.
Kwa mwenendo wa timu sasa hivi tunaona kuna mabadiliko kutokana na maingizo mapya yaliyoingia sasa hivi yanayofanya kwamba timu ina improve. Kwa hiyo na siku zote unapokuwa na maingizo mapya lazima kuwe kidogo kuwe na subira kidogo ya watu kukaa pamoja, kucheza vizuri kwa kuelewana kwa pamoja. Hivyo ndio vinavyoleta matokeo mazuri. Lakini kwa sasa hivi Mashujaa tunaona ina improve, inacheza sasa ikitumia uwanja mzuri wa nyumbani inapata matokeo. Yeah. Kwanza sisi tunamwamini sana Mwalimu Baresi. Tunamwamini ni mwalimu mzuri na ana mbinu, lakini matumaini yetu kwamba bado Mashujaa itaendelea kubaki ligi kuu. At least kwenye ile top 10 haiwezi ikakosa.
Kwa kweli Mashujaa leo tumecheza vizuri, japo hatupata matokeo, tumedraw kwenye uwanja wetu. Sisi tunachogombania sisi ni tupate matokeo mazuri kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo tunafurahi japo hatujapata matokeo, lakini tunafurahi. Tuendelee kuishabikia Mashujaa yetu jamani. Karibuni sana uwanjani kwetu. Aisee, natamani kwanza mashabiki wachezaji wetu wanapenda sana wapate ushindi kwenye uwanja wao. Natumai leo wamejua wamekosea wapi, wataongeza bidii ili kesho tufurahishe mashabiki zao. Na sisi tuko pamoja na Mashujaa. Mashujaa ni ya kwetu.